Shalom, shalom watoto wa Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Na ninamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tena. Amenineemesha, amenifanikisha, ameniremesha na mimi nimeona siku njema ya baraka. Na ninashukuru Mungu tena kwa sababu ya upendo wake. Sababu ninajua si kwa uwezo wala nguvu zangu, imegharimu mkono wa Bwana. Yawezekana pia na wewe umefanikiwa kuona asubuhi ya leo. Najua kwamba sio kawaida na sio jambo rahisi, imegharimu neema ya Mungu. Na kukaribisha tena katika asubuhi ya leo. Nataka nikubariki kwa dakika chache tu na neno la Mungu. Nataka niinue imani yako tena. Nataka niweze kujenga imani yako tena, sababu ninajua kwamba kuna mambo mengine ambayo tunakabiliana nayo kimaisha, kihuduma, yanatuweka moyo kuwa chini, moyo kuwa na wasiwasi, yanatufanya tufikie hatua ya kukatishwa tamaa. Lakini pamoja na yote, nataka kukuambia kwamba wewe ni mshindi, tena uko zaidi ya mshindi, na hakuna vita ambavyo unaweza ukashindwa. Ikiwa Mungu amekuacha kuishi, anakuacha uweze kuona destiny yako. Kwa hiyo nataka nikubariki kwa dakika chache tu na neno la Mungu ambao ni mkate wetu wa uzima, ambao ni mwanga katika maisha yetu. Hili ndio linatupea sisi nguvu, linatupea tumaini. Katika kitabu, nataka kusoma kitabu leo cha Marko. Kitabu cha Marko, kwa majina ni Apostle Juma David. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Na ninashukuru Mungu kunipea hii nafasi ya kuweza kukuhudumia tena asubuhi ya leo. Kwa hiyo nataka nibarikishe maisha yako. Nataka nikuambie kwamba Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu na Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Kwa hiyo nataka nikubariki na hili neno tu liweze kukutia moyo. Yawezekana nafasi ambapo uko ni mahali ambapo kweli umekatishwa tamaa. Basi nataka kukuambia kwamba tutaendelea kudumu katika imani, sababu imani ndiyo ngao yetu. Kitabu cha Marko 5 mstari wake wa kwanza naenda kusema hivi: wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilishwa. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Na ili ni neno la Mungu, na ninashukuru tena kwa sababu yako, mtumishi wa Mungu, mteule wa Mungu, mtoto wa Mungu, kwa sababu leo Mungu ameandaa kwa sababu yangu na yako. Na hii ni hadithi moja ya huzuni sana kwa maisha ya binadamu, na inaleta faraja pia, inaleta tumaini zaidi, kwa sababu ya kujua kuna Mungu aliye juu mbinguni, kuna Mungu ambaye anaishi, kuna Mungu ambaye anaweza kufanya mambo makuu ya ajabu sana. Ndio nataka kuambia kwamba lile jambo ambalo lisilowezekana kwa binadamu, lisilowezekana kwa maraisi, lisilowezekana kwa familia, lisilowezekana kwa marafiki, kwa Mungu wetu linawezekana. Sikia mtu wa Mungu, kuna mambo mengine ambapo serikali hata wakikaa chini hawawezi wakaweza.
Sometimes niko naona watu unafikiria kwamba ukikuwa na watu wengi kwa maisha unaweza ukasaidika. Ndugu yangu, unaweza kuwa na watu wengi wakati uko na shida na wote wakakuacha na hiyo shida. Sikia, hata rais, hata mke wa rais, hata serikali mzima ikienda hospitalini kuangalia wagonjwa, wakiweza kuachia msaada ya pesa, wanaweza kukosa kuachia msaada ya uzima. Hakuna mgonjwa ambaye atainuka kwa hiyo kitanda cha magonjwa. Lakini kitu moja najua kwamba Yesu anaweza kosa kuingia na pesa kwenye kitanda cha magonjwa na akatoka na wagonjwa wote. Anaweza kuingia mahali ambapo watu wanalia, watu wote wakatoka wakifarijika. Anaweza kuingia mahali ambapo watu wamefungwa, watu wote wakatoka wakiwa free. Ndio maana nataka kukuambia kwamba hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu wetu. Yesu Kristo yuko na jina kuu lipitayo majina yote. Jina lake linapotajwa, viti vya mbinguni vinashuka, vilivyo duniani vinashuka, vilivyo chini ya anga vinashuka, vilivyo chini ya maji vinashuka, vilivyo kuzimu vinashuka. Shetani akisikia jina la Yesu anatetemeka. Mapepo yakisikia jina la Yesu Kristo yanatetemeka, kwa sababu ni jina ambalo liko na uwezo, ni jina la kimungu, ni jina ambalo linajaa uwezo wa ajabu, ni jina linajaa uumbaji, ni jina linajaa miujiza, linajaa mabadiliko, linajaa uwezo wa kipekee. Nataka kukubariki tu asubuhi ya leo, nataka kukuambia kwamba Yesu Kristo anaweza yote. Yale jambo ama yale mambo ambayo unaona kwamba hayawezekani, yale mambo ambayo uliona kwamba haiwezi wezekana, kuna Mungu ambaye anaweza yote. Ndio nataka kukuambia kwamba usingekuwa mtu, usikanie maisha yako wala usikanie mtu, sababu ninajua kwamba kila mtu yuko na siku yake. Ile hali ambayo uko nayo kwa maisha ina bado siku yake haijafika. Najua kuna watu wengine wanakatishwa tamaa sababu ya magonjwa. Ngojea siku yako, siku itafika ndugu yangu. Hautaamini kama wewe ndio umekuwa mzima sasa. Na sikia nikwambie, hii siku moja ilikuwa imeandaliwa kwa sababu ya huyu mtu. Sababu mission ya Yesu ilikuwa ni ya kwamba kuja kukomboa, kuja kufungua, kuja kutoa watu katika ulimwengu wa giza na kuwekeza watu katika ulimwengu wa nuru. Na makusudi ya shetani ni ya kwamba ilikuwa ni ya kwamba ni kuteka watu nyara. Sikia nikwambie kitu moja ambacho niligundua katika maisha ya wokovu na katika maisha ya binadamu, na ile life ambayo inafanya watu wengine kulia. Kwa sababu gani? Shetani iko na kazi tatu, na hizo kazi anazitumia mpaka leo. Na hizo kazi maandiko nasema kitabu cha John 10 verse 10, kitabu cha Yohana Mtakatifu 10 mstari wake wa 10 nasema eti mwivi uja huyu shetani, yani shetani anakuja na kazi yake tatu. Ya kwanza ni kuiba, kuiba kwanza, na ya pili ni kuchinja, na ya tatu ni kuweza kuharibu. Na sasa kitu moja ambacho nataka kukusaidia nacho ya kwamba uweze kujua katika maisha ya binadamu, shetani akikupiga vita lazima ujue kwamba uko na kitu ndani ya maisha yako. Akikupiga vita lazima ujue kwamba uko na maono katika maisha yako. Hawezi akakupiga vita bure. Hawezi akakupiga vita bure. Lazima uko na kitu ndani ya maisha yako. Lazima uko na maono makubwa katika maisha yako, na ndiyo maana unapitia hivyo vita. Hujapitia vita bure. Hujapitia vita bure. Unapitia vita ni kwa sababu gani? Kuna kitu cha maana kwako. Kuna kitu ambacho shetani anajua kwako. Yawezekana wewe ndio unaweza kuwa nyota ya familia. Yawezekana wewe ndio unaweza kuwa jawabu ya nchi kesho. Yawezekana ni wewe unaweza kuwa jawabu ya hiyo mtaa kesho. Ndio maana unapigwa hivyo vita. Ndio maana nakusumbua. Na ndio maana acha nikwambie, kwa sababu wewe ni mti wa matunda, na lazima akupige hiyo mawe, na lazima akufanyie hiyo vituko. But nataka kukwambia kwamba iko siku yako ambayo Mungu aliandaa, iko siku yako ambayo Mungu aliitenga, na hiyo siku haiwezi kapita. Hiyo siku yako haitapita, sababu ninajua kwamba siku ambazo zinaandaliwa na binadamu zinaweza kuahirishwa, lakini ya Yesu, hata akikutana na zoruba, hata akikutana na mawimbi, hata akikutana na upepo, hata akikutana na vita, Yesu anapenya tu. Sasa sikia nikwambie, ilikuwa shida sana, ama ilikuwa ole sana na huzuni sana maisha ya huyu ndugu. Najua wewe mtumishi wa Mungu, ukikuwa na mtu kwa familia yenu ambaye anapitia shida kama na hii, utakuwa unasikia uchungu sana. Ndugu yangu wewe, hata kama hujaokoka, ukikuwa na mtu katika familia yenu ambaye kichwa kimepoteza network, utakuwa umesikia vibaya sana. Mkikuwa na mtu katika nyumba yenu ama mkizaliwa na mtu ambaye haeleweki kwa maisha yenu, mtakuwa mnasikia mmefadhaika sana, sababu watu wote wanataka mkae na vitu ambavyo viko salama. Na sasa sikia nikwambie kitu moja. Siku moja Yesu amepanda chombo kwenda ngambo ya pili. Na siku ambayo anapanda chombo kwenda ngambo ya pili, Ilikuwa siku moja ambayo ilikuwa ya ajabu sana na ya kipekee. Najua wanafunzi wake hawakutarajia ama wakuelewa hiyo siku kuna nini leo. Na hapa maandiko yanasema namna gani? Aliposhuka katika stage, anashuka stage ya Gerasi. Na hapa kulikuwa na mtu mmoja ambaye alipatikana. Sikia nikwambie kitu moja cha ajabu ya kwamba huyu mtu maandiko yanasema vizuri kwamba maisha yake alikuwa ameishi kwa makaburi sasa. Maisha yake alikuwa ameishi kwa milima tu, akipiga makelele na kujikatakata. Imagine alikuwa mtu mzima, yawezekana alikuwa na familia, yawezekana alikuwa na mali, yawezekana alikuwa na utajiri, yawezekana alikuwa na heshima. Sababu ninajua kwamba nimesema kitu moja ya kwamba shetani hana vita na mtu ambaye hana kitu. Shetani ana vita na watu ambao wana kitu. Shetani ana vita na watu ambao wanataka kuja kubadilisha ulimwengu kesho. Shetani ana vita na mtu ambaye ana maono ya kuja kutajirisha ama kutajirika kesho. Shetani ana vita sana na huyu mtu. Na sasa amemfanya namna gani? Alifanya kitu moja kwamba amebadilisha akili yake, amebadilisha mawazo yake. Sikia nikwambie, watu wengine wanawakuta kwa barabara wamechanganyikiwa, sio kwamba walizaliwa hivyo. Watu wengine wanakutana na nguvu zingine katika ulimwengu. Awezekana watu wengine wanaweza kuwa wamemwendea kwa wachawi, kwa waganga, ndio wanafanya wamemharibu akili ili asiweze kukamilisha maono yake. But hata nikwambie, maono yako yatatimia. Najua kuna shida zingine zikikutana na watu zitakaa tu shida, but zikikutana na Yesu zinapata solution. Sababu ninajua kwamba Jesus is a solution of everything. Sasa sikia nikwambie, siku moja hii siku moja Mungu aliandaa siku yako, Mungu aliandaa. Unalia sababu ya biashara yako haibadiliki, unalia sababu ya ndoa yako haibadiliki, labda unalia sababu ya kazi ya mikono yako haibadiliki, unalia sababu ya familia yako, yawezekana mume wako ama mke wako. Yaani sasa unajaribu gisi yote, njia yote, umejaribu kuombewa, umejaribu kufanyiwa mambo mengine, counseling yani ya juu, umejaribu kufanya mikutano, lakini haijawezekana. But acha nikwambie, your day inakuja, siku yako inakuja, siku yako inakuja. Na sasa huyu mtu alikuwa ameishi makaburini. Na jua shetani huwa mwerevu na mjanja sana, huwa anatenganisha watu. Amekutoa kwa watu wazuri, na sasa akikutoa kwa watu wazuri anaweza kukuconnected na watu wabaya. Sasa ndio najua kazi yake. Ukiona watu wanaanza kutengana kwa familia, jua hapa kuna shida, ni mbinu za shetani. Sababu baraka za Mungu zinaingia mahali ambapo watu wako umoja. Maandiko yanasema vizuri kitabu cha Zaburi 133. Mungu anaamrisha baraka wakati ambapo watu wako pamoja kwa umoja. Lakini matengano ni silaha ya shetani. Matengano ni silaha ya shetani. Ukiona hata kwa kanisa watu wanaanza kutengana, jua kwamba hapa kunaingia roho chafu. Ukiona kwa familia mnaanza kutengana, jua kwamba hapa ni roho chafu imeingia. Ukiona katika ndoa mumeanza kutengana, jua kwamba ni roho chafu imeingia katikati yenu. Na sasa huyu mtu ametenganishwa, ametenganishwa na watu sababu alikuwa anafungwa minyororo, amefungwa makamba, amefungwa mikatale, amefungwa pingu, lakini anakatakata. Wakamwacha sasa hivi sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumshika tena. Watu wote wakamuogopa. Makao yake imekuwa makaburini. Yawezekana leo maisha ambayo unaishi sasa, unaanza ishi maisha ya madeni sasa, unaanza ishi maisha ya mastress sasa, na haikukuwa maisha yako. Sikia nikwambie, hata mtu mmoja ambaye ninajua ambaye anaitwa Mephibosheth alianza kukaa Lodibar. Lodibar, maisha ambayo ya Lodibar haikufaa mtoto wa mfalme kwenda kuishi huko, but kwa sababu ilikuwa ni kipindi, ilikuwa ni wakati tu. But anakuambia kwamba Mungu ana mpango na wewe. Yawezekana mahali ambapo unaishi sasa, maisha ambayo unapitia sasa ni kama tu mtu anaishi kwa makaburi, sababu inafika muda ambapo hauwezi hata ukaite, huwezi ukaita watu wako wakuje kutembelea. Watu wengine wanashindwa kuambia watu ninaishi wapi. Kwa sababu gani? Ya aibu. Maana maisha ulikuwa nayo labda kitambo ulikuwa na maisha mazuri, sasa leo umejipata unaishi maisha ambayo haistahili kwako. But acha nikwambie, your days comes. Najua siku yako inakuja, siku yako inakuja ambayo Jehova ameiandaa kwako. Watu wanaweza shindwa kukuandalia siku, but kuna Mungu wa mbinguni ambaye huwa anaandaliana siku. Huyu jamaa alikuwa amefungwa minyororo, amefungwa pingu, sababu ya nguvu ambazo alikuwa nazo, alikuwa na katakata, alikuwa anazikatakata. Sasa maisha yamekuwa ya milimani, maisha yamekuwa ya makaburini. Na sasa nikwambie watu wote, hakuna mtu anataka kuishi maisha ya milimani, hakuna mtu anataka kuishi maisha ya makaburini. Maisha ya makaburi ni maisha ambayo inaogopesha. Hata ndugu yako akifariki hauwezi taka ulale kwa makaburi, unaogopa, na mlikuwa mnalala jumba moja. Mke wako ama mume wako akifariki ama mtoto wako, hauwezi kubali ukaenda kuachwa kwa makaburi eti ulale sababu ulikuwa unampenda sana. Utatoroka, utakimbia. Ni mahali panatisha.
Ni mahali panaogopesha, ndio mahali ambapo shetani alikusudia kwenda kumfanyia makao. Shetani anamtoa mahali pazuri, amemtenganisha na watu wazuri, amemtenganisha na maisha mazuri, ameenda kumwekeza maisha ambapo kwenye watu watakuwa naogopa kwenda kumwangalia. But acha nikwambie, siku yako iko, ndugu yangu, siku yako iko. Leo unapitia maisha ya ufukara, leo unaanza ishi maisha ma stress. But acha nikwambie, unaanza kuishi maisha hata magonjwa. Watu wengine wanakuwa na magonjwa ya tumbo, maasasi zinakumaliza, ma stress zinakuwa nyingi sana. Kwa sababu gani? Maisha ilibadilika, maisha ilibadilika. Naona watu wengine walibadilishiwa maisha, watu wengine walibadilishiwa maisha. Unaanza kuishi kanyumba kadogo na ulikuwa naishi nyumba nzuri. Unaanza kufanya kazi kadogo, ulikuwa unafanya kazi kubwa. Unaanza kufanya tu biashara tudogo, ulikuwa na mtu wa biashara vikubwa, ulikuwa na maono makubwa, lakini leo maono yako likatizwa. But acha nikwambie, there is a God of heaven, there is a God of power, there is a God of miracle, ambaye siku yako itafika, ambaye kurejeshee tena. Yeye Mungu anaweza kukurejeshea, anaweza kufanya ile vitu ambao watu hawezi kukufanyia wewe. Ndio maana nataka kukuambia kwamba yawezekana leo mahali ambapo uko ni mahali ambapo haungetarajiwa kuwa, but umejipata tu kighafla na hujui. Yawezekana watu walikuendea kwa njia za wachawi na uganga. Maana ninajua katika ulimwengu watu wako fani sana. Unapokuwa na nyota ya baraka, watu wanaweza kukuendea kwa wachawi. Watu wako hivyo. Kuna watu wa don't care, hawawezi jalishwi na furaha ya maisha yako, wanasema acha akae maisha kulia, acha akae maisha ya stress. But acha nikwambie, Mungu anaona. Na hapa nikwambie kitu moja cha ajabu. Hiyo siku huyu Mgerasi, huyu ndugu wa mapepo, huyu ndugu alikuwa amefungwa, alikuwa ashakuwa mtu wa mapepo. Hapa watu wote walikuwa shajua kwamba huyu ni mtu wa mapepo, huyu ni mtu ambaye amechanganyikiwa, huyu ni mtu hana akili. Na japo hiyo yawezekana alikuwa anaishi maisha mazuri, but acha nikwambie, Mungu atakurejeshea ile maisha tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I prophesy for your life. Najua kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana makusudi na wewe. Kama bado unaishi, kama hawajakuua, Mungu ana mpango na wewe. Kama bado hajakuweka kwa mchanga, Mungu ana mpango na wewe. Hata ule mtu unamwona kwamba ni chokora, anakula chakula chafu kwa barabara, ule mtu unaona kwamba anabeba mizigo michafu, ndugu yangu, acha nikwambie, iko na siku yake. Kama bado anaishi, iko na siku yake. Ule ambao unasema kwamba ni mlevu wa kupindukia, ule unasema kwamba ni kahaba wa hali ya juu, ule unasema kwamba ni muuaji wa hali ya juu, tabia yake inakuwa mbaya zaidi. Acha nikwambie, kuko siku yake atakutana na Mungu. Kuko siku yake, na hakuna mtu ambaye anaweza kuhepa. Hakuna mtu anaweza kuhepa siku ya Mungu. Hata shetani hawezi jua hiyo siku. Hiyo siku huyu Mgerasi, huyu ndugu alikuwa namna gani? Maisha yake ilikuwa kuishi kwa makaburi na milimani, kupiga makelele huko. Imagine, ni kitu ya huzuni sana. Mtu wenu aanze kupiga kelele kwa makaburi, aanze kupiga kelele kwa milima, na mtu ulikuwa mnaongea naye vizuri, sasa hamwezi elewana hata kuongea. Na sasa hapa kumbe Mungu alikuwa anaandaa kusudi lake. Yesu alikuwa anakuja katika mission sababu ya huyu mtu tu. Sababu ninajua kwamba mtu mmoja anapoponya katika area, mtu mmoja anapokombolewa katika area, muujiza mmoja anapotendeka katika area, jua kwamba kuna watu wataokoka wengi kwa sababu ya mtu mmoja. Sababu ya mtu mmoja. Sababu ninajua kitu moja, ndugu yangu, wewe Mkristo ambaye umeokoka, mtumishi wa Mungu, siku ambayo utaanguka katika mtego ya shetani, eti unaanguka na watu wote wanaona aibu yako, kuna watu wengi wataanguka pia sababu yako. Na siku moja ambayo Mungu atakusaidia, unafanya miracle ya ajabu, kipofu anapata kuona, kiziwi anapata kusikia, bubu anapata kuongea, ama mtu alikuwa amekufa unaomba na huyo mtu akafufuka. Ndugu yangu, kuna watu wengi ambao watakuja kwako, kuna watu wengi watakuja kuamini Yesu Kristo kwa sababu ya miracle. Sababu ya miracle. Na sasa sikia nikwambie, hiyo siku Mgerasi, huyu ndugu alikuwa na hiyo staili yake, maisha yake ya kuishi huko katika hali ya vifungo, katika hali ya area yake ya makaburi, area yake ya milimani. But ile siku alijipata kwa stage nyingine. Ile siku alijipata kwa stage nyingine. Naomba Mungu tu akuconnect, Mungu akuunganishe na mtu ambaye atakufanikisha. Hiyo siku yako isipite. Hiyo siku yako isipite. Maana ninajua kwamba kila mtu yuko na stage ambayo Mungu alimwandalia. Hapa Yesu ametoka kwenye boti, ameshuka kwa boti, ametoka kwa bahari. Ile kushuka tu kwa bahari, kuna mtu ambaye ametoka makaburini, mtu ametoka milimani, amekuja naye hapa. Ninaomba Mungu siku yako isipite.
Naomba Mungu siku yako isipite, roho ya distraction isikupate hiyo siku. Siku ya connection yako kusitokee vita, siku ya connection yako kusitokee na jam, siku ya connection yako kusitokee vikwazo. Sometimes unakuta mara nyingine kwamba unaweza jipanga hiyo siku uende mahali, hiyo siku unakuta kwamba vikwazo vinainuka. But acha nikwambie kwamba hiyo siku yako haitapita, haitapita. Ninakutabiria kwamba siku yako ya kukutana na wema wa Bwana haitapita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hiyo siku huyu mjamaa huyu wa mapepo alikuja hiyo siku hapa kwenye Yesu alikuwa. Hiyo siku Yesu, stage ya kwanza Yesu alikutana na huyu jamaa. Acha nikwambie mtu wa Mungu, stage ya kwanza mwaka huu, kabla ya mwaka huu kuisha, Mungu aanze kwako. Unalia katika ndoa yako ya kwamba hauna hata amani, hauna furaha ya ndoa. Bwana, acha nikwambie, stage ya kwanza iwe kwako. Wewe unalia sababu ya biashara, stage ya kwanza iwe kwako. Yesu abadilishe hiyo style ya maisha yako, abadilishe hiyo style ya biashara yako, abadilishe hiyo kazi yako, abadilishe hiyo mwelekeo ambao mlishachukua, mkondo ambao wengine mlishachukua. Yawezekana unakuta mara nyingine kwa maisha watu wanaanza kuchukulia ingine hali, mnaanza kuchukua ingine hatua. Sababu gani? Mlishashindwa. Sababu ya kushindwa, mnaanza kuchukua ingine option. Mnaanza kuchukua ingine option sababu gani? Mmeshindwa. Unaona mtu alikuwa na biashara nzuri, ameanza kutafuta sasa nifanye namna gani? Unaanza kujitafutia mpango wa kando, unaanza kujitafutia njia ya kujisaidia. But acha nikwambie, stage ya kwanza, Yesu ashukie kwako. Yesu ashukie kwako. Sababu akishukia kwako, ndugu yangu, sababu hakuna mtu anaweza badilisha maisha ya mtu mwingine kama vile Yesu. Yesu anaweza badilisha. Yesu anaweza badilisha. Yesu anaweza badilisha. Nataka kukwambia kwamba usiogope, usifadhaike, usikatishwe tamaa, sababu ninajua kwamba kuna Mungu ambaye yuko juu mbinguni ambaye anaweza kufanya mambo makuu yaliyo juu ya fahamu ya akili za binadamu. Na sasa hapa Mgerasi ametoka huko, huyo jamaa ametoka huko kwa makaburi, amekuja huku kwa bahari. Na sasa amekuja kwa bahari, kumbe ilikuwa ndiyo siku ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yake. Ndugu yangu, siku yako Mungu aliandaa, siku yako ya kucheka. Huyu anasema kwamba iko na vifungo. Ndugu yangu, siku yako iko. Huyu ambaye mnachekelea leo, siku yake iko. Huyu mtu ambaye mnasema ni tasa leo, siku yake iko. Huyu mtu mnasema kwamba haonagi, huyu mtu mnasema kwamba hana hata maono, ndugu yangu, siku yake itafika. Huyu mtu mnasema kwamba yake, siku yake iko. Na ndio nataka kukuambia kwamba kama unaishi, kila mtu uko na fursa, kila mtu uko na opportunity, kila mtu uko na nafasi ambayo Mungu alimwandalia, kila mtu uko na siku yake ambayo Mungu aliandaa. Acha nikwambie, watu wanaweza kosa kukuandalia siku, but there is a only God ambaye anaweza kukuandalia siku yako. Na siku yako iko, ndugu yangu, hata vikwazo viinuke namna gani, hiyo siku yako itakuwa ni siku yako tu. Hakuna mtu angejua kama siku ya Esther inaweza fika kwa maisha. Na ni wakati jambo la ajabu ya kwamba hata mjomba wake Mordekai alikuwa anamwambia namna gani, usijaribu hata kujitambulisha huko wasijue kama hata wewe ni Myahudi. But hakujua kwamba kile kitu ambacho ni cha Mungu hata ukificha namna gani kitajulikana tu. Nyota ya mtu hata ufiche namna gani itajulikana tu. Baraka za mtu hata uzikanyagie namna gani zitatokea tu. Huduma ya mtu hata umkanyagie namna gani itatokea tu. Kazi ya mtu hata uikanyagie namna gani, baraka ana, acha nikwambie, neema ya mtu ama siku ya mtu ikifika tu, ndugu yangu, hiyo siku Mungu anaweza wapiga upofu na maadui labda wanakuja kushituka kigafla. Huyu mtu alipenya namna gani? Huyu mtu alifanikiwa namna gani? Sababu kuna wakati ambapo Mungu anaweza leta upofu. Kumbuka wakati ambapo Elisha alitaka kushikwa na jeshi la Shamu, na wakati ambapo yeye akaomba Mungu asema namna gani, Bwana wapige upofu. Na Mungu akawapiga upofu, wakajipata wako katika mikono ya Elisha. Na sasa walijipata katika mikono ya Elisha. Elisha akapeleka mpaka kwa mfalme. Mfalme anataka sema namna gani? Acha niuangamize. Elisha akamwambia namna gani? Wapee chakula. Alikuja kuomba Mungu, akajitambua, akajielewa, wamekuwa katikati ya hawawezi fanya tena kitu, hawana nguvu, walishaishiwa nguvu. Ndugu yangu, acha nikwambie, siku yako iko. Hata hao watu wanakupiga vita, siku yako iko. Siku yako iko. Leo bendera zao zinainuka juu, siku yako iko pia, na wewe bendera yako itainuka juu. Siku yako iko pia, na wewe itainuka juu. Kuko siku yako ya kuimba. Leo watu wanaimba nyimbo, wanaimba nyimbo za kufurahia, wewe unaimba nyimbo za uchungu na majozi. But iko siku yako na wewe utaimba nyimbo za furaha. Na hiyo siku huyu jamaa amekuja kwenye stage ambayo Yesu atashukia. Na nataka kukwambia kwamba Mungu alishaga andalia kila mtu mahali pa connection yake, mahali pa kukutana na muujiza wake, mahali pa kukutana na baraka zake. Hiyo siku na hiyo nafasi iko.
Mwambie tu Mungu akufungue macho. Wewe unatafuta ndoa, mwambie Mungu akufungue macho ukutane na huyo mtu wako, the real person. Wewe unalilia kazi, ambie tu Mungu akufungue macho ukutane na hiyo mradi ya kazi kwenyewe unastahili kupata kazi yako. Mungu akufungue macho, sababu unaweza kufanya makazi zingine ambazo hazikustahili. Sikia nikwambie jambo la ajabu. Huyu mtu maandiko anasema namna gani? Hakuna mtu ambaye alikuwa anamweza kumfunga. Hakuna mtu maana alifungwa, ikifika kiwango cha kufungwa minyororo, ikifika kiwango cha kufungwa pingu, na huyu mtu amezikatakata, jua kwamba hiyo ni pepo ya hali ya juu. Na ndio maana alikuwa mapepo mengi ilikuwa inaitwa legion, walikuwa wengi. Na saa alipokutana na Yesu zikaanza kusujudu, zikaanza kuback down, zikaanza ku cool down. Acha nikwambie mtu wa Mungu, shida zako zikukutana na mfalme wa falme, shida zako zikukutana na Yesu, vifungo vyako vikukutana na Yesu, majaribu yako ikukutana na Yesu, vikwazo vyako vikikutana na Yesu, hizo mapepo zikikutana na Yesu zinaanza kushuka chini, zinaanza kushuka chini, sababu hakuna nguvu, hakuna uwezo, hakuna mamlaka, hakuna power ambayo inaweza kusimama mbele ya Yesu. Lazima itashuka chini. Hiyo vitu ambavyo inakusumbuaga wewe, hiyo magonjwa ambayo inakusumbuaga wewe, hiyo fukara ambayo inakusumbuaga wewe, hizo mishale ambazo zinakudungaga wewe, ndugu yangu, zinapokutana na Yesu zote zinashuka chini, zote zinashuka chini. Hiyo mapepo unasema katika area yenu, katika mtaa wenu, eti katika familia yetu sisi tunaishi katika hii maisha. Ndugu yangu, acha nikwambie, hizo roho zinapokutana na Yesu zitashuka chini, zita cool down, zita cool down. Sababu Yesu is a final, yeye ni finally power. Yeye kuna power ya mwisho, yeye ndio kuna power ya mwisho. Yeye ndio ana nguvu ya yote, ana nguvu katika yote, ana uwezo katika yote, ana mamlaka katika yote. Viti vya mbinguni vikishuka kwa ajili yake, hata pepo zote zinapomuona zinanyenyekea. Shetani na mapepo, uchawi na uganga vinanyenyekea. Na hapa sasa, huyu ndugu wakati ambapo aliona Yesu alishuka chini, alisujudu, ali cool down, ali cool down. Na Yesu hajamwambia bado anyenyekee, mwenyewe alinyenyekea, mapepo ilinyenyekea. Acha nikwambie, shida zako zinapokutana na Yesu zitanyenyekea. Uko na nafasi tu ya kumwambia Yesu, nataka unitembelee. Yesu, nataka visitation yako. Jesus, I need your visitation. I need your visitation. Only Jesus. Unahitaji tu visitation ya Yesu. Hauhitaji kwamba president akutembelee. President akikutembelea hawezi maliza shida zako. Kwanza njoo ujue kwamba wakati anapokutembelea ndio utakuwa na shida na wakora. Wakati ambapo anatoka kwa nyumba yako, nakwambia watu wabaya watakutafuta hiyo siku ili uweze kuwapea pesa na labda akukuachia hata pesa. Utakuwa na shida, hautakuwa na amani. Lakini kitu moja acha nikwambie, Yesu anapokutembelea, presence ya Mungu inapokutembelea, utafeel peace. Vifungo na vikamba vitakatika. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba wakati huyu Mgerasi alipofika hapa, aliona Yesu akaanza kupiga kelele, sema, mwana wa Mungu, tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Sababu walijua, mapepo ilijua, uchawi unajua presence ya Yesu. Ndugu yangu, ukiwa na nguvu za Mungu ndani yako, mahali pote unapopita, hata wachawi wanakuachia njia, watakuwa mbali na wewe, waganga watakuwa mbali na wewe, hawata mafalme. Ndugu yangu, acha nikwambie, marafiki walishindwa kufunga tena huyu ndugu, familia walishindwa kushika huyu ndugu, majirani walishindwa kushika huyu ndugu, yawezekana hata serikali ilishindwa kumshika huyu ndugu. Pati mmoja tu, mwanaume wa wanaume asiyeshindwa, alipokutana naye, yeye hata hakumshika, yeye hata hakumgusa, aliamrisha tu hiyo mapepo, maana walikataa wasitaibishwe, wasipelekwe mahali pengine. Waliruhusu, walimwambia Bwana, tuamrishe tu twende katika hizi nguruwe. Na Yesu akawaamuru, na Yesu akaamrisha. Sikia nikwambie, zile shida ambazo zimeshindikana kwa mikono ya madaktari, kwa Yesu Kristo zinawezekana. Ile magonjwa ambayo imeshindikana katika maisha yako, katika mwili wako, ugonjwa uko ndani ya nafsi yako, ndani ya damu yako, ndani ya mawazo yako, ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako, Yesu Kristo anaweza kuponya. Hakuna magonjwa ambayo iti, angalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hautakuta mahali ambapo Yesu alishindwa kuponya magonjwa.
Hautakuta mahali ambapo Yesu alishindwa kutibu makansa. Mahali pote palikuwa na magonjwa, mahali pote ambapo palikuwa vipofu, walipokutana na Yesu waliona. Viziwi walipokutana na Yesu walisikia. Wabubu walipokutana na Yesu waliongea. Watu ambao walikuwa fukara walipokutana na Yesu, maisha yao yalibadilika. Acha nikwambie kwamba Yesu anaweza kila shida. Yesu anaweza kila shida. Ombi lako moja ambalo nataka kukuambia kwamba uanze kuambia Mungu, nataka unitembelee, nataka visitation yako, nataka unitembelee. Maana yeye akinapokutembelea, zile shida ambazo zilishindwa wanadamu, wanadamu walishindwa kufunga huyu jamaa mikatale, walishindwa kumfunga na pingu, lakini Yesu alipofika aliamrisha hizo pepo na zikaondoka na zikamwacha kuwa free. Na huyu ndugu wakati ambapo alifunguliwa, ndugu yangu alipoenda mbele ya familia yao, maana alitaka kufatana na Yesu, Yesu akamwambia namna gani? Nenda ukajionyeshe kwa watu wenu, nenda ukawaambie ile matendo ambayo nimetenda, nenda ukawaambie. Na watu ambao walikuja kumuona huyu jamaa, na sawa alimuona kwamba ni yeye alikuwa anafungwa, sababu huyu mtu alikuwa amepoteza kila kitu, sababu huyu mtu alikuwa sasa uchi, hakukuwa tena anavaa manguo, sababu pepo haziwezi kuacha uvae vizuri. Angalia watu ambao wanajaa kichaa, wanajaa mapepo huko kwa barabara, wanavaa nguo za viraka, wanavaa nguo ambazo hazistahili, na wengine wanatembea hata uchi. But hiyo siku alivikwa tena nguo, alivikwa tena nguo. Ndugu yangu, utavikwa tena heshima. Heshima yako itarejesha tena, heshima yako itarejesha tena. Haijalishi mahali uko, hii mahali ambapo alikuwa, najua watu wanaweza shindwa kukusaidia wakati uko na shida. Ni rahisi sana watu wakutorokee, lakini wakati uko na shida ni rahisi sana Yesu akukaribie. Wakati uko na shida, hata watu wa familia yenu wanaweza kuwa mbali na wewe. Wakati uko na shida, ndugu yangu, marafiki zako ambao walikuwa marafiki zako, na ndio maana acha nikwambie, usijalishi sana marafiki wenye kuja kwa simu yako. Usijalishi sana marafiki ambao mnakula nao wakati ambapo uko na furaha, lakini wakati wa shida wanaweza kakutorokea, wanaweza kakuondokea. Yesu tu Msamaria mwema ndio anaweza kukaribia. Na hizi shida ambazo zilishinda wanadamu, Yesu Kristo aliziweza. Hii mapepo ambayo ilikuwa inajaa ujamaa, hiyo mapepo yote iliondoka. Kwa hiyo nataka kukwambia zile shida ambazo zinashinda wafalme, Yesu Kristo anaweza. Yesu Kristo anaweza. Hiyo shida ambayo inashinda bwana yako, inashinda mke wako, inashinda masomo yako, inashinda elimu yako, inashinda akili yako, inashinda watu wa familia yako. Zile shida ambazo zimewashinda nyinyi, pelekeni kwa Yesu, pelekeni kwa Yesu. Yesu anaweza. Na huyu mtu alikuwa free. Alikuwa free, alikuwa free, na sababu yake watu walijua kuna Mungu aliye juu mbinguni. Kwa hiyo nataka kukwambia kwamba ile shida ambayo haiwezekani, leta kwa Yesu. Leta kwa Yesu. Hiyo magonjwa ambayo haiwezekani, leta kwa Yesu, na uwe na imani, uwe na imani. Na huyu ndugu, hii place ambayo alikuwa ameishi sasa ya makaburi, hiyo siku iliisha. Hiyo siku iliisha. Kuna mabadiliko itakuja kwako. Kuna mabadiliko itakuja kwako. Hiyo place ambayo unaishi sasa, hiyo mahali ambapo unaishi, naona watu wengine wanaishi sasa katika mitaa ya chini sana. Unaishi kwa kartia ambayo iko chini sana. Utabadilishwa hata mtaa. Utabadilishwa mtaa. Mungu atakurudishia ile style ya maisha yako. Mungu atakurejesha nafasi yako. Ile maisha ya amani ulikuwa nayo itarejeshwa tena kwako. Ile maisha ya furaha ulikuwa nayo itarejeshwa tena kwako. Kazi ya mikono yako itarejeshwa tena. Biashara yako itarejeshwa tena. Ndoa yako itakuwa tena na amani. Maisha yako itakuwa tena na amani katika jina la Yesu Kristo. Ninasema ya kwamba na ninakutabiria kwamba sina hofu na sina mashaka ya kwamba ili neno litatimia kwako. Wewe ambao unajipata mahali ambapo uko sasa, yawezekana kazi iliisha, yawezekana biashara iliisha, yawezekana ndoa iliisha. But acha nikwambie, urejesho unakuja kwako, urejesho unakuja kwako. Ombi moja ambao uanze kuambia Mungu, Baba, nataka unitembelee, na mimi nataka unitembelee, maana ninajua kwamba kisichowezekana kwa binadamu, kwa Mungu wetu inawezekana. Kisichowezekana kwa mikono ya waganga, kwa Mungu wetu inawezekana. Kisichowezekana kwa wachawi, kwa Mungu wetu inawezekana. Kisichowezekana kwa serikali, kwa Mungu wetu inawezekana. Kisichowezekana kwa watumishi wa Mungu, kwa Mungu wetu inawezekana. Mungu yetu, Mungu wetu Jesus Christ anaweza yote. Kwa hiyo nataka kukuambia kwamba uwe na imani. Huyu mtu mnasema eti ni mlevi, eti hawezi akabadilika, anaweza badilika. Ni vile amekutana na watu, hajakutana na Mungu. Huyu mtu mnasema ni mchawi, eti hawezi akabadilika. Ni vile amekutana na watu, hajakutana na Yesu. Huyu mtu mnasema kwamba huyu amepindukia, sasa ni kahaba wa kupindukia. Ndugu yangu, Yesu alikutana na makahaba na wakabadilika. Yesu alikutana na vipofu na wakaona. Yesu alikutana na wachawi na Wakabadilika katika uchawi. Kuna majambazi eti ni wakora, huyu mtu ni mkora, sasa hawezi badilika. Ndugu yangu, kuna watu walikuwa wakora, kuna watu walikuwa wakora. Kumbuka alikutana na Sauli na Sauli akabadilika. Sauli alikuwa muuaji wa hali ya juu, pata alibadilika. Ndugu yangu, acha nikwambie, msikanie shida, msiweke hiyo shida kwa ukuta kwa maisha yenu, msiweke hiyo shida kuona kwamba ni kubwa kuliko uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu ni mkubwa sana kuliko hizo shida. Uwezo wa Mungu, power ya Mungu iko na nguvu sana kuliko hiyo power ya mashetani. Nguvu za Mungu ama miujiza ya Mungu ni dhahiri, ni dhahiri, ina uwezo wa ajabu. Mahali ambapo mnaona kuna giza, Yesu akitembea mahali kuna giza, nuru itaonekana. Nyinyi acha kujiwekea limit, acha kujiwekea ukuta, kusema sasa hii jambo halitawezekana. Halitawezekana kwenu. Achia Mungu, achia Mungu, Mungu anaweza. Kwa hiyo nataka kukwambia kwamba huyu jamaa alianza kutembea na alienda kuambia watu kwamba kuna Yesu, na watu walijua kweli kumbe kuna kuaga yule ambaye anaweza kufanya jambo ambalo linashindikana na watu. Mikatale, vikamba, vifungo vinaweza kukatika, vinaweza kukatika. Kwa hiyo nataka kukutia moyo, nataka kukutia moyo. Yawezekana uko mahali ambapo unasema kwamba hii place nilishakaa, nimeshazoea, nimeshazoea sasa. But acha nikwambie, haujazoea. Sababu ninasema kitu moja ya kwamba shetani iko na mission tatu, na hiyo mission Yesu tu ndo alikuja na mission ya kusema namna gani? Alikuja ili tuwe na uzima tele ndani yake. Alikuja ili tuwe na uzima. Wakati mwivi alikuja ili kuiba, kuchinja na kuharibu, but yeye alikuja ili tuwe na uzima tele tena ndani yake. Kwa hiyo nataka kwambia, mahali ambapo unaona kuna maafa, anza kuona uzima unakuja. Anza kuona uzima unakuja, sababu ninajua kwamba Yesu anaweza badilisha any situation. He can change any situation. He can change. He can change. Yeye anaweza kubreak, anaweza kubreak kila yoke. Anaweza kukata kila vikamba, kila mikatale. Acha nikwambie, Mungu anaweza. Every bondage for your life anaweza kubadilisha, anaweza kuvunja kila vikamba. Milima yote imeinuka kinyume na wewe, inaweza kuporomosha ikawa tambarare. Kila nguvu zote zinaweza kuinuka kinyume na wewe, ndugu yangu, zinaweza shuka. Kama hii mapepo ilishuka, na tabiri ya kwamba kila nguvu za uchawi kwa maisha yako zi cool down, zishuke, zikuondokee. Roho za uchawi na uganga zikuondokee, roho za magonjwa zikuondokee, roho za divorce zikuondokee. Naona watu wengine wanalia, eti tumeachana na tulikuwa vizuri na ndoa yangu. Na tangaza hiyo roho ishindwe, roho za kukosana bure zishindwe katika maisha yako. Bwana akusaidie, Bwana akuinue na kutende mema. Uache hizo, utoke katika hizo njia ambazo sio za maisha yako. Mungu akuwezeshe uingie katika destiny yako, akuconnect na destiny yako. Katika hii miezi ambayo inasalia tumalize mwaka, Bwana akuconnect na destiny yako. Bwana akufungue macho uone destiny yako. Na naomba kwamba nuru ya Bwana ikuzukie katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. May God bless you so much. Usiogope, utaona wema wa Bwana na utukufu wa Bwana utakuzukia. Kwa majina ni Apostle Juma David, nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Acha nuru ya Bwana ikuangazie, naone mkono wa Bwana, na usione kwamba kuna jambo ambalo linaweza shindikana. Hakuna jambo linashindikana kwa Mungu wetu, yote inawezekana. Kwa hiyo kuwa na imani tu, inua imani yako, kama vile mitume walisema na Yesu katika kitabu cha Luka Mtakatifu 17 mstari wake wa 5, Bwana tuongezee imani. Kwa hiyo ambia tu Bwana kuongezee imani. Ile jambo ambalo uliona kwamba imeshindikana kwa muda wa miaka, inawezekana kwa dakika moja, kwa siku moja, kwa sekundi moja, inawezekana. Inawezekana. Hiyo maisha ndio unaweza kuwa umepitia kwa muda mrefu, maisha ya kulia, maisha ambayo ina furaha. Kwa siku moja inawezekana Bwana alete furaha kwa maisha yako. Kwa hiyo acha nikwambie, Yesu anaweza yote.